Hivi leo tupo na dada anaitwa Dada Ana, na leo tutazungumzia swala la unyanyasaji wa kijinsia, na yeye pia ataelezea kwa uzuri zaidi swala la unyanyasaji wa kijinsia. Hivi dada Ana, unafahamu vipi kuhusu swala la kijinsia unavyosikia labda?
Kwa mimi ninavyofahamu, unyanyasaji wa kijinsia katika jamii yetu ya sasa kwa ukubwa unaonekana kwa ukubwa sana, kwa sababu hili naweza nikalizungumzia kwa maisha sasa hivi tunaoishi, hata kwa maisha yaliyopita kipindi cha nyuma, kwa sababu unyanyasaji wa kijinsia uko aina nyingi. Kuna unyanyasaji wa kijinsia katika familia na pia kuna unyanyasaji wa kijinsia katika makazi na jamii kwa ujumla, lakini pia kuna unyanyasaji wa kijinsia hata mashuleni tunaweza tukaona.
Hivi hata mashuleni kuna unyanyasaji pia?
Yes, kuna unyanyasaji wa kijinsia kwa sababu unakuta mwalimu au wanafunzi kuna namna ambavyo